Watu wa Kigoma, ziwa la Lake Tanganyika. Nataka nionyeshe beach yao. Nishakuonyesha baadhi ya mitaa ambayo inapatikana Kigoma. Nimekuonyesha roundabout ya Kigoma mjini, nimekuonyesha vijijini, namna ambavyo unaweza kutembea kutoka umbali mrefu mpaka kufika beach. Sasa time hii hapa naenda kuonyesha beach ya watu wa Kigoma ambayo wanajidai inaitwa miti mirefu au Bulega Beach. Yaani ni Bulega. Twende nikuonyeshe. Kwa wale ambao hamuelewi, I wanna show Kigoma Beach. Land Kigoma Beach. As you can see, people are enjoying and beach area, Bulega. So let's go to see how people are enjoying and do other activities in this area. Na mimi ndo nakwenda kuwacheki. Na hii ndio beach ya Kigoma kama ambavyo kunaiona, of course inavutia. Hata tuwacheki wanetu nao story tusikie namna ambavyo wao wanaenjoy kwa beach yao. Hii ni Kigoma kubwa. Kama unavyoona sasa, ewa mambo matamu kama hivi. Hem, twenzetu hivi. Ni ufukweni na watu zao. Watu mshazoea nchini Brazil, wapi Netherlands, Kigoma pia ipo. Wenzangu wanapiga zao soka na mambo ni ya wazima. Sio kama mnanielewa. As you can see for yourself. This is Kigoma land. Of course na kuonyesha namna ambavyo watu wanaenjoy Kigoma. Nyie mnasema oh, beach ziko wapi? Kigoma pia ipo. Ndio maana nataka nikuonyeshe. Unaona kule view ya watu pia. Watu wana enjoy, wanapata zao burudani kama ambavyo kunaona watu wana enjoy kweli kweli. Hii ni beach ya Kigoma. Nilikuwa nawaambia kwamba Kigoma kuna beach tamu kama mnakataa. Lakini unaweza kuona namna ambavyo view ilivyo, watu ambavyo wana enjoy, wanapata burudani. Wanapata burudani. Inawezekana kuna kitu ulikuwa unajiuliza ambacho mtazamaji mbaya. Sababu kuna mwanangu hapa. Niaje? Mambo yako fresh?
Kama kawa.
Mwanangu, nataka tugeuke hapa kidogo tu. Mama nataka kuniambia ni mzoefu natoka hapa Kigoma, si ndio?
Ndio.
Nataka kuniambia kitu gani ambacho hapa Kigoma beach yenu mna miss, yani kama hakipo maybe sehemu zingine kipo.
Da. Kitu moja tunamiss sana hapa, mara nyingi sana vijana wanapokuja hapa mara nyingi wanapata labda wasichana wasichana nini. Ndio kitu kama hicho hapo.
Warembo maana yake hawapo.
Warembo wapo lakini leo ni wachache.
Leo ni wachache.
Siku za Jumamosi, Jumapili, siku za weekend kubwa uoga wanakuja kwa wingi.
Kwa kuna siku ambayo unakuta kabisa wamejaa.
Kibao yani kama siku ya Jumamosi, Jumapili.
Inakuwa ni kazi kwako sasa.
Ndio.
Nakubali mwanangu. Kitu gani ambacho mnajivunia zaidi hapa beach? Ambacho ni kwa mfano mkiwa pande kama hizi hapa mnajivunia?
Yaani tunajivunia labda kuogelea nini, si unajua kusurvive kwa sababu kuna mikoa mingine baadhi ambapo ziwa hamna kitu kama hicho hapo.
Lakini nasikia mwanangu kwa huku Kigoma kuna maajabu mengi humu ziwani. Kuna watu wanasema unaweza kuogelea ukibaki peke yako. Hakuna miiko yote ya kwamba bwana usiende peke yako, lazima uende na mwenyeji na vitu kama hivyo.
Swala la kuogelea inatokana. Yaani kama ni mjini labda umetoka mkoa mmoja kuja mkoa mwingine, yani huwezi kuogelea peke yako kwa sababu unapozama inakuwa ni changamoto mojawapo. Lazima tutazuia sisi hapo, tufanyeje, tusiwe tunakuja kuoga hapo.
Kigoma hatuamini mzee baba.
Basi tunawaamini.
Unaelewa lakini hatuamini Kigoma, hatuaminiki.
Ndio. Ndio.
Unatuamini kwamba saizi amani ipo, tukiingia humo fresh.
Amani ipo fresh tu.
Hamna noma wala nini.
Hapo hapa hamna kina wala nini.
Au sio? Kila kifupi ongo.
Kifupi sana. Sio pale posimama ule mshikaji.
Sasa hii beach inaitwaje? Yani hapa inaitwa Open Beach.
Hii hapo inaitwa Open Beach.
Hivyo hivyo.
Au almaarufu Mazana Beach.
Mazana Beach.
Ndio.
Huyo mtu Mazana ni mtu au ni mmeamua tu mzee baba?
Ni mtu kwa ile eneo lile pale.
Ndo tukaamua kumpatia na beach iwe ya kwake.
Naona kimgawa japo mwanga pale.
Haina noma mwanangu. Singo tuendelee kuzunguka tu maji mambo.
Ah.
Shwari. Unaitwa nani? Tuambie bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mbona uko peke yako rafiki yangu? Mbona umetulia zako peke yako kama una kuja kuja.
Leo upepo huko.
Kwa hiyo uko peke yako sasa.
Niko na babangu kule anacheza mpira.
Sasa zake mpira kumbe msubiri. Raha sana, nimefurahi watu wa Kigoma. Kumbe watu upendo bado upo. Mapenzi ya kweli hapo kumbe huku.
Bana, mimi sitaki mambo yenu.
Sasa niambie, unavyokuja kama hivi, yeye anacheza mpira umetulia zako.
Usumbufu unakuwaje kwa wale watu ambao hawakufahamu kama kuna chibaba pale?
Ah, labda kuangaliwa tu. Kuangaliwa angaliwa sana.
Kwamba hawaje kupiga piga swaga. Yaani baba namba.
Ako. Ah, no, mtu anaweza akakutizama alafu akashindwa kukufuata ile kwa sababu kuna mazingira nilikuwa nimeweka pale ko, afu leo hakuna zile movement tukaingia ko, watu wanajua kabisa mtu yuko na fulani.
Kwa kumbe kuna utaratibu, ukiona hakuna movement unajua yule mtu yuko na mtu.
Yeah, kwa mfano ukija hivi hapa wote tumetulia, hakuna movement wala nini, unajua kabisa huyu kaka huyu anafanya nini.
Sasa nataka nikuulize swali moja kwa ajili ya chibaba wako. Nataka unijibu. Kitu gani ambacho hasa huwa kinakupendeza ukienda beach?
Nikiwa beach kama hivi, kitu ambacho kinanipendeza? No, hapa bana, labda upepo, unaona wadada matako matako, si unaona?
Sasa wewe unafaidikaje na matako matako?
Ah, sifaidiki kitu lakini na nje tu, si unaona kule.
Unaona.
Leo ninavyowaona nini basi.
Kuna swali la kizushi nataka unijibu ili hapa itakuwa la mwisho kabisa. Unadhani hasa hapa zawadi kwenye begi zimo eh? Zimo itakuwa. Ndugu cameraman, kwenye begi zimo. Mimi naomba unijibu. Unadhani ni kwa nini uolewe?
Kwa nini?
Uolewe.
Kwa nini niolewe? Kwa sababu ya familia, yani ndio mwisho wa kila mtu.
Mwisho wa kila mtu kufa.
Au tunakufa. Yani kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuoa na kufa, ndo sheria, yes, ndo nini sijui zinaitwa.
Kwa ajili ya sheria sasa. Sawa bwana, labda kwa wale ambao hawaifahamu Kigoma beach ambavyo ilivyo, unaweza kuambia kitu kimoja au viwili, kuna namna ambavyo sisi tumeiona, sisi tumeona ni nzuri, sasa tumewatembelea. Hebu zungumza kwa niaba ya wale wengine wote nchini, wengine wako nchi za nje ambao hawajui Kigoma na beach yao ilivyotaka.
Bwana, kama unavyoiona pazuri sana, pana mandhari nzuri, lakini hii dharuba ambayo iliingia maji, yes, imefanya kidogo mambo yamekuwa sio.
Okay.
Unaona kama hivi maji yamejaa kule kote watu walikuwa wanaenda, lakini maji yamejaa sana sasa hivi.
Sawa bwana, sisi tumefurahi, lakini hatujakujua jina sasa.
Mimi naitwa Chuchu.
Chuchu. Haya bwana Chuchu, umemwona Chuchu? Bado tunasonga mbele. Kigoma wakarimu, yani kingine ambacho nimegundua kwa watu wa Kigoma ni kwamba ni wakarimu. Hawana ya ziwa la Lake Tanganyika. Sasa tumeirudia ziwa la Lake Tanganyika ndio humo humo, ila twende tuone. Chi, unaona bwana huku? Kumbe huku kuna miti bwana. Hamna bahati ya kwamba baharini kunaweza kuwa na miti, majani huko. Sasa swali najiuliza kwa kule mbali Joy ni wapi? Mimi bwana, swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba tofauti na beach hii kuna nyingine ambayo labda pengine ni kali kwa Kigoma. Sababu tumeiona hii hapa yote. Kuna nyingine tena ambayo ni kali zaidi ya hii kweli?
Beach tofauti na hii. Ah, sidhani.
Ile hii ndo kali.
Maji haiharibu tu beach kwa kali.
Hakuna visanga visanga ndugu yangu beach, maana tunasikia wengine baada ya kuona hiyo miti kwa labda mamba nini.
Mama wao wanakuja kwa msimu labda. Tokee tu
Msimu. Kisha kutokea tukio maybe labda mtu bwana mamba amemparupua atuko naye tena.
kipindi cha nyuma.
Acha kutokea. Sasa ilikuwaje ni mpaka ikatokea hiyo?
Asi kama vile kiumbe tu, yani mtu anaogelea kama hivyo, anajua kutafuta maisha, anajua kutafuta chakula, mtu amejaa kwenye anga zake anachukua.
Nakubali. Sehemu kama hizi mwanangu za kupoa za beach mara nyingi huwa hii hapa. Tuzungumze kitu kimoja.
Ndio.
Mara nyingi shughuli ukiachana kuogelea, kwa sababu unajua beach kunakuwa na mambo mengi. Kuna anaenda kuogelea, kuna anaenda kuangalia tu bebe, zena kae tu pembeni zake anaangalia, kuna mwingine anaenda kusmoke, kuna mwingine anaenda kucheza boli, mwingine mazoezi.
Ndio.
Mara nyingi hapa watu wanapendelea kufanya nini? Yaani vitu ambavyo shughuli ambazo zinafanyika fanyika sana huko.
Sana hapa shughuli zinazofanyika ni kama kuogelea, kama hivyo watu wanakuja na wapenzi wao wanatulia, punga upepo, wengine wanakuja kuogelea wanacheza na mpira. Wengine kama hivyo tumekaa hapa tunavuta, hatuna haja ya kuoga wala nini.
Nakubali. Tuzungumzie nyie sasa, nyie furaha yenu iko wapi mkiwa hapa? Wakati nyie hamuogelei, wanaume nitarajia wakuta labda mpo humo ndani. Lakini ndio hivyo sasa mpo huko nje. Hapo unyama uko wapi sasa mzee wangu?
Yaani unajua kwa asilimia kubwa kuna hichi kilevu tunachokijua kwa makazi ya watu ni uongo.
Yeah. Ah, okay.
Unajua kuna hata askari mwenyewe anakwambia hichi kilevu unakitumia wewe ndio, ila unapotoka kwenye makazi ya watu wengine hawakijui unawakera. Kwa hiyo bora uende bichi ukatulie, au eneo la uwanja ukae, japo kuna uwazi huwezi ukamkera kwa sababu ni sehemu ya starehe.
Nakubali. Waimbaji mwanangu hawapo.
Waimbaji.
Beach maana unasikia ndio watu wanakuja kupanua mapafu. Nitaka tuimbe.